Kumbuka mwanzo wa Edeni, Mungu alipofanya uumbaji wake, aliumba vitu vya kupendeza, wanyama, mimea haikunyauka. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Kumbuka mwanzo wa Edeni, Mungu alipofanya uumbaji wake, aliumba vitu vya kupendeza, wanyama, mimea haikunyauka. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Vitu vyote vilikuwa vya kupendeza sana. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Na sisi watu wake Mungu tuna nafasi ya kutubu maovu yetu, dhambi ziwe nyekundu kama bendera, yeye atazisafi ziwe kama theluji. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Na sisi watu wake Mungu tuna nafasi ya kutubu maovu yetu, dhambi ziwe nyekundu kama bendera, yeye atazisafi ziwe kama theluji. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Usihofu, njoo kwa Yesu, yeye mwingi wa rehema. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani nayo ikatoweka na furaha tena. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili asamehewe. Tazama uasi ulipoingia pale, mambo yote yalianza badilika. Amani Mwanadamu kutubu ili asamehewe. Lakini Mungu wa upendo aliacha nafasi ya mwanadamu kutubu ili